Ni kwa sababu nilikuwa najua ambacho nakihitaji. Because what I can say, when you have a choice, the choice gives you a choice. The choice gives you freedom. The choice makes you you. So haijanigharimu sana kwa sababu nilikuwa najua kipi nakihitaji. Yeah.
Na ulipokuwa wakati unafanya ndani ya mashindano, ile kuimba kwako mziki mwingine wa secular na vitu kama hivyo haikukuletea shida kutokea kule ulikotoka, kanisa uliokuwa unaabudu na vitu kama hivyo?
Yeah, unajua kila kanisa nakuwaga na understanding yake na namshukuru Mungu kwa sababu walielewa kwamba hiyo ilikuwa ni moment kwenye maisha yangu, lakini haikuwa moment ambayo ilidefine maisha yangu. Yeah, that was just part of the journey ya kunifikisha hapa nilipo. So yeah, yani hawaja hold anything about that.
Kwa wakati unatoka unakuja, ulimuaga mchungaji kwamba nenda, na akakupa baraka kabisa.
Of course, of course, of course. Yeah, kwa sababu nilikuwa church nikamwambia naenda kuna hiki na hiki na hiki na Mungu amefungua hiki, sasa naenda kukifuatilia and everything was okay. Nilikuwa na blessings za mchungaji wangu kabisa nyumbani.
Okay. Tumezoea kuona wewe ni Mkongo kiasili.
Yeah.
Tumezoea Wakongo wengi wakija Bongo wanakuja kufanya sebene na zuku na vitu kaa hivyo. Wewe unapiga mziki wa tofauti kidogo. Inspiration yako inatoka wapi?
First of all ni taste ambayo tu Mungu amenipatia. Yani ni the way that I reason in music. Unaelewa? Yani approach ya kila mtu inatokana na jinsi unavyofikiria. Yeah, so kuna watu wanafikiria kwenye seben, kuna watu wanafikiria zouk, lakini mafikira yangu mimi Mungu amebest kwenye hizi style ambazo ziko a little bit international. And yeah, kuwa Mkongomani does not mean ufanye sebene.
Ila tutategemea kupata sebene.
But along the way you never know. Yeah, Mungu anaweza taka tufanye hivyo basi. Tunaenda. Au unasemaje kaka Alan?
Ah, bila shaka.
Yes, Alan, kwa nini umechagua kufanya kazi na Moses na nini ambacho umekiona ndani yake ukaona let's go with him? Tunajua umefanya kazi na Joel Lwaga na watu wengine ambao umefanya nao kazi, lakini ukaamua tena umchague na Moses. Nani alimtafuta mwenzie kwanza?
Oh, yeah, it's funny. Labda ninaweza kushare a little bit. It was a divine connection. Na mimi naamini watu wote ambao umewataja hapo, mfano Joel Lwaga, kina Bella Kombo na watu wengi ambao nimefanya nao kazi kwenye gospel industry. Asilimia kubwa hakuna mtu ambaye amemfuata mwenzake. Most of the time ni divine connection ambayo inatuunganisha. So it's the same even with Moses. Yeah, I remember I just received a call, niliwahi kuwa na mazungumzo na Madam Rita kwa sababu ni rafiki yangu wa muda mrefu. Kwa hiyo katika kuzungumza siku hiyo akaniambia, bana, tuna huyu mtu tangu ameanza Bongo Star Search yuko determined, anatamani kufanya, yani anafanya gospel. Ni kweli tuna kutokana na misingi ya Bongo Star Search kuna muda tunambadilisha badilishia ili kuweza kujua as an artist anaweza kufit wapi. So aliponigusia akasema wewe anapenda gospel sana bana, hebu naomba umsikie. Kwa hiyo akiwa kwenye competition bado hata jui kama ata win or anything.
Toka bado yuko kwenye
So by then aliponitumia hiyo, basi nikaangalia some clips za kwake. Kwa kweli I was like, I didn't know kama tutakuja kufanya kazi, tuta end up to work together, but I was like yeah, nikamrudishia a feedback kwamba I think he's a good boy, he's talented, etc etc. Na nikamuuliza tu swali moja, kwa nini amechagua gospel? Kwa sababu kwa talent ninayoiona angeweza kufanya chochote. Of course akasema hata yeye mwenyewe akasema bwana yuko determined bana, labda mkikutana. So nakumbuka I was a little bit busy, lakini kuna wakati tukapata nafasi nikafanikiwa kukutana naye pia yeye mwenyewe Moses. So katika kuongea, kutokana na experience yangu nilionayo, kuna maswali nilimuuliza, kuna maswali alijibu. So alichokuwa anajibu alijibu the same kile nilichokuwa nasikia. Alionekana ni mtu yuko determined, anataka gospel regardless of anything. So I was like, if you say so, why not? Bas, kwa hiyo that was a story.
Sawa, wewe tutakuja kupiga story siku nyingine, leo tubaki na Moses.
Yeah, you're right.
Kutoka kuwa mshindi Tanzania nzima tunajua una kitita, una pesa umekusanya pale. Pressure waga inakuwa kiasi gani kwako kwamba kila mtu anajua milioni 20 ilikuwa umezipata hapo.
Of course, yeah.
Pressure ilikuwa kiasi gani na uliwezaje kumanage hiyo pressure kutoka kwa marafiki, ndugu, marafiki, yani everyone?
Yeah, kuna msema huwa tunaongeaga sana na kaka Alan.
Kwamba maisha yanakuwa na vipande viwili, yani unaishi kwa uhalisia au uishi kwa uhalisia ama uishi maisha fulani ya kuwafanya watu waamini maisha fulani ambao unaishi. So what I did, kutokuweka vitu vingi kwenye bega zangu, yani put too much weight on my shoulders. I just decided kuishi kwa uhalisia. Unaona, yani sijapata hela ili friends, let's go, it's Saturday, let's go, or after church, let's go and grab some stuff out there. No, hiyo ilikuwa hela ambayo imetoka kwenye
Au shushe ndinga fulani hivi, eh?
Oh, you see that? Hiyo ilikuwa hela ambayo imetoka kwenye music na nitaka ni invest pia kwenye music. So that's what I did basically. Sir.
So mtu akishapata pesa na umaarufu kunakuwa kuna changamoto zake. So far changamoto gani ambazo umekutana nazo from BSS mpaka sasa kuanza kujiestablish kwenye mziki wako?
Changamoto kubwa ambayo naweza kusema ni kuwa na msimamo, kwa sababu kuna muda watu wanakuona ila wanakuona kawaida, but when God akidecide kukuongezea kitu kimoja, everybody will have a say. Kila mtu atakuwa na cha kukwambia, kila mtu atakuwa na cha kukushauri. Sasa there are too many voices that you cannot even focus ili ujue sauti ya Mungu pia ni ipi, kwa sababu sauti zitakuwa nyingi sana ambazo utakuwa umesikia. So changamoto ni ku lose the focus, na pia changamoto nyingine kubwa, watu kabisa, no matter what you do, unaweza yani the fact that unaweza ukawa the way that you are right now, lakini Mungu akikubariki, akifanya kitu kwenye maisha yako, immediately watu wataona kama umebadilika. No matter what you do, you will never be too good to be good to anybody.
Tangi kupigia simu mara moja usipokee, nasema, "Ah, umeona toka amekuwa mshindi bana, ashiki simu zetu."
Ah, Kama hivyo, you get that, yeah.
Nice. So unawezaje ku maintain hizo nani expectation na vitu kaa hivyo?
Kuishi kwa uhalisia.
Uhalisia. So plani zako zinakuwaje sasa from now kwamba nimeamua kufanya gospel, tunategemea nini kutoka kwa Moses Lucas?
Ah, mtegemee music, nafanya music, mtegemee music na mtegemee vitu vikali kabisa. Mungu anaendelea kutupatia kazi nzuri, kwa sababu at the end of the day hii ni kazi yake, na mi naamini ya kwamba kazi ambayo tunafanya kwa ajili ya Mungu without him ni kazi ambayo iko against him. So as long as Mungu iko ndani ya kazi ambayo tunafanya, I know a lot of great things are coming out there. Yeah, so watu wa expect kabisa vitu vikubwa na kazi nzuri sana.
Tanzania tumekuwa kuna, sitaki kuita trend, tumekuwa na live recordings zimekuwa zimefanyika nyingi nyingi sana za uamsho wa live recording.
I get that.
Najua Alan sio mpenzi sana hizi mambo.
You know. Yeah, you guys are really friends. Kumbe unafahamu hilo?
Najua haya mambo sio mambo yake kivile.
I say.
Lakini nimekuona baadhi ya events za is live recording ukihudhuria na vitu kama hivyo. Do you plan to do something like that?
Of course, yes. Yani tunatakiwa kuwa everywhere. Na music is
Utamshawishi vipi huyu bwana?
Kazi unayo.
Yeah, I get that. But music is a free world ambayo unatakiwa kuwa as productive as possible, yani as much as you want. Unaelewa? So hatutaki kuwa sehemu moja, kujifungia sehemu moja, but kuna watu ambao perhaps hawanaga muda wa kuingia kwenye simu ili wasikie nyimbo, na these songs are not just entertainment. This is ni kazi ya Mungu, hii ni ministry ambayo tunafanya. So we would do that to reach to as wide audiences we should. So ikiwa na ulazima, najua kaka atakonvisika tu, Roho Mtakatifu atafanya kazi yake kama kawaida. Yeah.
Alan, tumalizie kwako. Watu wengi wanaogopa watu wa gospel sana. Wanaogopa kufanya kwenye management. Unafikiri kwa nini watu wanaogopa kufanya kwenye management na nini faida ya mtu kuwa under management? Na wewe umewezaje kufanya kazi na watu ambao unafanya nao kazi?
Yeah. That's a very good question. Labda ujue sijai kupata platform ya kuongelea anything about this. Yeah, labda niseme management, labda nianzie kwenye swali lako la kwanza afu nitakuja la pili kwamba unaongeleaje management. Management bana iko kwa ajili ya kukufanya ama kusaidia. Mi naamini hivi duniani Mungu kila mtu amemuumba na cha kwake. Unaona, na kitu kizuri wanasemaga kitu cha kwanza wanasema duniani maisha yako ili ya make sense, cha kwanza kabisa ni siku ya uliozaliwa ile ya kumshukuru. Lakini cha pili ni kujua uko duniani kufanya nini.
Hiyo mapenzi juu ya kwako.
Mapenzi ya Mungu juu ya wewe.
Yes, hiyo ndio wanasema hapo, ukiweza kufahamu mawili na ukayaishi, wewe umeishi maisha, achana na hela, mbali na magari or anything. So la kwanza ni kuzaliwa na kuexist, la pili ni kujua. So ninaamini wako watu ambao wana zaidi ya vipawa zaidi ya kimoja, anaweza akafanya management, anaweza akaimba, anaweza akafanya everything, lakini hao waga ni wachache, lakini asilimia kubwa, kwa mfano Moses hapa, yeye mwenyewe anajua kuimba, amezaliwa aimbe, amezaliwa awe artist. So kutokuwa na management maana yake baada mwanzoni inaweza ikawa easy mara mwanzoni, lakini as much as you go, kipo kitu huwa kinatokea, utajikuta una mambo mengi ama unaanza kujikuta unatoka kwenye kusudi. Ulizaliwa ufanye hivi, ukitaka kuanza kufanya na management, mara ufanye na nini, baada ya muda tu utajikuta huwezi kufanya kitu chako kwa ustadi. Kwa hiyo kitakachotokea, badala ya kuwa the best kwenye the area that you are doing, utakuwa a mediocre au mtu wa kawaida. So management iko pale kwa ajili ya kusupport ama kumsaidia ku take the best out of it, kwa Kiswahili yani kuchukua kutoa kilicho bora kwa msanii. Na zina changamoto, labda kurudi kwenye swali lako la pili, watu wengi wanaogopa, watu wengi hawafanyi kwa sababu ya kukwepa misingi. Kitu chochote kile wanasema ukikimismanage lazima kiharibike ama kiwe kibaya. So misingi ya management, mara nyingi changamoto zinatokea kwenye uelewa. Mara nyingi unakuta watu wana kikopi, wanasikia tu huyu bwana ni manager, ana management, kwa hiyo wanakikurupukia kile kitu bila kwanza, namba moja, kukifuatilia kwa undani, kukielewa, kwa sababu hata mimi na watu wote nimefanya nao kazi, kabla ya chochote tujaingia kufanya chochote, kwanza namba moja, hatuendi nje ya kusudi, tunafanya kwanza, yani tunakaa chini na kuhakikisha kwamba tunapeana elimu kwanza. Iko ndo kitu yani sijui nisemeje, ndio msingi wa, ndio maana hujawahi kunisikia mimi pamoja na miaka yote zaidi ya 10 na kwamba umesikia bana Allan ana matatizo sijui na msanii huyu na huyu na huyu. Wote utaona wamekwenda na wamekwenda vizuri. Ni kwa sababu ya hiyo natumia muda mwingi kwanza mimi mwenyewe kufanya research. Kwanza naamini nimezaliwa nifanye hiko. Kama wao walivyokuwa talented kwenye upande huo, mimi nimezaliwa nifanye hiko. Pamoja nafanya na mambo mengine kadhaa, lakini hiko ndio main. So elimu kwanza. Elimu both, elimu kwangu, me I take research, nafanya ugunduzi sana, kujifunza mambo wengine wanavyofanya, lakini nachukua hiyo jukumu pia kuwafundisha ama kuelekeza tunaofanya kazi, ili mradi so that we can kwenda vizuri. So changamoto nyingi ni kwa sababu ya elimu. Matatizo makubwa asilimia zaidi ya 80 ni kutokujua. Mengine yanakuwa ya kawaida tu. Sasa unakuta unaweza kuwa una elimu, unauelewa, labda tu ni ubinafsi ama ni changamoto zingine chache, lakini nyingi ni uelewa. Yeah.
Na experience yako kwa wanaofanya nao kazi, how is it going?
Kwa kweli it's well, kama nilivyokuambia, sidhani kama umewahi kusikia kokote kule Allan labda katika management yake, tangu nikiwa nafanya mwenyewe mpaka sasa hivi nafanya as a business, kwa sababu nilianza kuwa mwenyewe, lakini 2-3 years ago we introduced Ospo kama like a management company ambayo tunafanya. So experience yangu, to be honest, it is quite well, it is nice, ni nzuri, ni njema, sijai kupata changamoto. Yeah, sijai kupata changamoto kubwa kusema kwamba sasa ni matatizo. Yeah.
Sawa. Mose, we ni mwimbaji, kwa hiyo ili wa Tanzania wajue hatujaja na Mose wa kuagiza. Tusikie sauti yako ukiimba.
Utamwekea na beat au anaimba?
Aimbe tu kavu kavu.
Okay.
Kavu kavu.
Kaka, kavu kavu asubuhi hivi. Unataka unidhalilishe kaka? Unataka uniharibie CV?
Lakini si mwanajeshi, unatakiwa kuwa tayari unaofaa na usiofaa.
Wakati wote,
Sasa kuna wimbo wangu ambao niliutoa na kaka Allan, naupenda sana. Nataka nichape verse moja.
Sawa.
Au unasemaje?
Safi.
Yes, I'm ready and I'm right here, nasubiri on the line. I don't care being here for wa kitambo. Ni aheri your yellow light kuliko green light of mine. Tajidanganya mwisho majuto. Everybody say what they say, but all that matters is what you say. Unyonge sina na uhakika, everybody will come and see vile Dad umeniblessi. Unyonge sina na uhakika.
Okay, huyo ni Moses Lucas. Unaandika mwenyewe?
Yeah, naandika mwenyewe nyimbo zangu. Kuna baadhi ya nyimbo naandika na kuna baadhi ya nyimbo tunafanya na ndugu yangu Brother Allan, mwandishi mzuri.
Na uko tayari kuandikia watu?
Kukiwa na ulazima, yes.
Na ikitokea mimi nataka uniandikie au inabidi nionane na Alan basi.
Ikitokea unataka nikuandikie, yeah, of course. Kila kitu ambacho kinahusiana na music right now. Yeah, mkurugenzi Alan, Alane. Naomba useme Alane.
Alane.
Yeah, that's his name.
Kikongo. Nimesikia kwenye hii nyimbo umepiga Kifaransa kidogo. Okay. Umechanganya lugha tatu kwa hiyo.
Pande pande, sigeuki upande. I go keep running my race. I don't wanna panic for no reason. Standing on promise, I'm not turning back. Oza nyonso napona, je resterai près de toi jusqu'à l'infini.
Nice. Kwa hiyo unaongea Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa, Kilingala.
Kikongo.
Safi kabisa. Sawa, si tukushukuru. Tutamani tujue sasa nyimbo zako zitakuwa zinapatikana wapi na platform zako sasa kwenye upande huu tunazipataje?
Of course, nashukuru sana kwa hiyo fursa. Asante kwanza kwa wasikilizaji wote ambao wanasikiliza sasa hivi Mjini FM 92.5. Mungu awabariki na happy Sunday kwenu. Mimi napatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina la Moses Luka. That's my name, that's the name I use. Na nyimbo zangu zote utazipata hapo. Ukiandika tu hivyo Moses Luka utapata kila kitu ambacho kinahusiana na mimi. Thank you so much Watanzania kwa kutokuniacha, for always holding up on me.
Na Luka yake ni ya K, not C.
Sure.
Yeah.
So,
Of course, yeah, ya K, yeah.
Luka.
Asante sana.
By the way, Timothy, unajua tuna wimbo mpya, by the way, umetoka.
Move On, eh?
Yes, Move On. Would love before tujamaliza, Moses auelezee na kuintroduce nadhani katika.
I see.
Tutatupigia na verse afu tumalizie na hiyo nyimbo.
Yeah, Move On is a beautiful song, a very nice song ambayo ina historia kubwa. Tukipata nafasi, maybe tutafanya video how we came up about that song. Na najua watu watafurahi sana. Lakini it's a song just encouragement. It is a song ambayo ina resonate na vitu vingi vya maisha yetu ya kiroho na maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Ya ku not stuck, yani ku stuck at the same place, ku allow yourself to see the beauty of life, even when you're hurting, even when you're facing a lot of things, you under struggles, but allow yourself to see the beauty of love, to see the beauty of what God has stored for you ahead of you. Like we embrace that. That's just the song is all about. Na ni wimbo mzuri sana ambao tumefanya na kaka Alan, mtu mkali sana. Yeah.
Ameproduce mwenyewe.
By the way, yeah, ameproduce mwenyewe, mtu mkubwa sana.
Sawa.
So yeah, I'd love the people to listen to the song.
Tupe kidogo.
Kaka anapenda.
Wewe ni mwimbaji sasa, mwimbaji.
Tena unaimba live.
Ndugu yangu pale ni mwalimu, tukamwambia atatuambia mistari ya Biblia na nini. Sasa wewe.
Hivi verse ya pili inaanza vipi?
Kwa maumivu.
I say, kwa maumivu nilijifunza, hali ngumu zimenijenga, ni Mungu tu. Oh, I'm not here by mistake, God has been holding my hand. Kufika hapa ni kwa nguvu zake. Forever praise his name, he's my firm foundation. He's the rock that I stand on. I'm not here by mistake, God has been holding my hand. Kufika hapa ni kwa nguvu zake. Forever praise his name, he is my firm foundation. He's the rock that I stand on.